Wananchi wamechafuka. Mtazamaji, hapa ni kata ya Ilkiding'a, kijiji cha Oleguruno, ambapo leo hii wananchi wa kijiji hiki walikuwa na mkutano wa hadhara wenye lengo la kujadili mambo mbalimbali, hususan changamoto mbalimbali za kijiji hichi cha Oleguruno. Lakini hata hivyo mkutano huo umeshindwa kufika mwisho, kwa maana kwamba umevunjika kwa sababu wananchi pamoja na uongozi ukiongozwa na mwenyekiti wa kijiji hiki wameshindwa kuelewana katika mambo kadha wa kadha. Wananchi wanamtuhumu mwenyekiti wa kijiji na uongozi kwa ujumla kwamba kuna mambo ambayo anayafanya yanakuwa ni kama vile ya kifisadi, kama wizi. Kuna mambo ambayo wanayalalamikia ikiwemo swala la michango, lakini pia swala la shule, kuhamisha shule imekuwa ni changamoto ambayo wananchi hawa wameeleza. ChazBEDA TV iko hapa na imeongea na wote wawili kwa maana ya uongozi, lakini pia na upande wa wananchi wenyewe wametoa kero yao ama wamepaza sauti zao, na hasa akimtaka mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na uongozi siku anaitisha mkutano awepo mkuu wa wilaya na safu ya uongozi wa wilaya ili kwamba malalamiko na kero zao ziweze kusikilizwa na kupata ufumbuzi, kwa sababu wao wanamlalamikia mwenyekiti na uongozi.
Asante sana. Asante sana wananchi. Mimi naitwa Peter Samuel Abolo. Nakaa kijiji cha Oleguruno. Mimi nasikiliza kero za wananchi. Kweli hatuna maji. Shule ni duni. Ufisadi imekuwa za too much. Which is a problem, boss. What is I can do you? Namna gani sasa watu wanapeseshwa maji hakuna? Wanasemewa wanakula pesa za wananchi na hatutambui maana yake. Tunataka mwenyekiti na mkuu wa wilaya, tunaomba wakuje karibu atuambie juhudi za hiyo kazi zetu na vile maendeleo ya kijiji vile inaenda, kwa sababu hatutaji ufisadi kiasi hicho. Nimeshukuru mwananchi pamoja na wananchi wote wasikilizwe. Tunashukuru upeleke hoja zetu na tuwakilishwe kwa usalama na tupate haki yetu. Nimeshukuru mheshimiwa. Thank you very much.
Mimi binafsi nimeshakuwa kiongozi kwenye kijiji ubalozi miaka 15. Lakini wakati huo kazi naenda. Lakini sasa hivi Manyamera sasa akiwemo mwenyekiti wa kijiji ameongoza miaka 15, hakuna chochote. Alafu na serikali yao hamna chochote. Alafu unashangaa leo wanaondoka moja moja, hakuna hata balozi mmoja pale. Hata ile serikali hamna pale. Hata yule mtendaji alikuwa yule nani anaitwa diwani wa juzi ambaye hatujasikia hata akiongea. Leo amevaa leo kofia asionekane ya pikipiki. Ili asionekane. Sasa mambo ya udanganyifu kwenye kijiji ni mbaya. Wenzangu wameshamaliza kila kitu. Kwamba hii mchango ni ya Kinyamela. Hatuna shule mbili. Ilikisongo kwanza hawajaja kuomba msaada wa kujengewa shule. Ili sisi tuje sasa tukae ati kwamba wanataka msaada. Wamekuja tu Kinyamela 47,000 kwa kichwa kimoja. Mimi nashona kiatu pale nitapata wapi? Kweli nimelipa 20,000. Lakini watarudisha. Asante.
Asante, mimi naitwa Filipo Edward. Mimi la kwangu ni dogo tu.
Wananchi wa kijiji cha Oloigeruno wameituhumu serikali ya kijiji. Kwa nini inaendelea? Mimi la kwangu ni dogo. Mimi nilikuwa naomba mkuu wa wilaya afike hapa ili tuweze kutatua kwa pamoja. Hatuwezi tukasema tumemaliza, umemaliza na nani? Na sisi ndio wananchi wa kijiji hiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mkuu wa wilaya afike hapa tutatue wote, tayari ile serikali haiwezi kuendelea.
Mimi naitwa Jonathan Liza, ni mkazi wa kijiji cha Oloigeruno. Tumeshalalamika muda mrefu sana kuhusu maendeleo yetu ya kijiji chetu. Zaidi sana hapo uliko kwenda sasa hivi ofisi hiyo haina choo. Haina choo miaka 3 mpaka sasa hivi mtu akizidiwa pale hana pa kuingia. Kina mama wamechangia hiyo hela sana wakati walipokuwa wanapokea TASAF. Wamechangia shilingi 2,000 mbili, shilingi 2,000 mpaka na wananchi wengine tofauti wamechangia hiyo choo, lakini mpaka sasa hivi haijajengwa. Cha pili tena, kina mama walipokuwa wanatupokea TASAF wamelima barabara, kina mama hawajalipa ng'o, hamna. Hakuna aliyelipwa mpaka sasa hivi. Kina mama wanaendelea kulia kwa sababu hela zao hawajapewa. Kuna shilingi 30,000 30 waliyekatwa kwa sababu ya kupata bima, mpaka sasa hivi bima hamna kwa kina mama na hela zimeondoka. Kitu kingine tena ambacho mimi namalizia moja kwa moja ni mchango wetu. Tuna migodi, tuna wageni, tuna miti inayokatwa, lakini hakuna kinachofanyika pale. Hamna hata kidogo. Hata siku hiyo nani alikuwa amehoji katibu tarafa, wakashindwa. Hakuna mapato na matumizi milele yote kwa hawa. Kwa hiyo ndio maana tunalalamika, kwa sababu ofisi yetu hii ya kijiji imekuwa pango la wanyang'anyi.
Asante mwandishi wa habari. Mimi naitwa Moses Samuel Migaru. Mimi langu nililokuwa napenda kulizungumza, nilichokuwa nakichukia zaidi ni kwamba shemeji yangu amefungiwa maji na maji mpaka sasa hivi haitoki kwenye mabomba walizofungiwa za mita. Hivyo wamechukua hela. Mbali na hapo, bado hii akaunti hii masuala ya kusema kwamba wamefungiwa watu maji na wamechukua pesa, hiyo ni wizi mtupu. Tungetamani tujue akaunti hiyo ya waliopo wanaosema kwamba hela zipo, tunatamani tujue angalau tuweze kujua wapi wameweka hizo pesa zetu. Ndivyo sivyo, hawafai kabisa katika madaraka yao na katika uongozi waliopo, bora waondoke. Asante sana mwandishi wa habari.
Nataka niliweke wazi. Mwenyekiti anadai kuhusu mchango anaoitisha kwa ajili ya kuivuta maji kutoka paipu ya kujitegemea kwenye kisima cha Nabaye au Lemurua. Sawa. Sasa wananchi hatukatai huo mchango. Hoja ilikuwa hivi, ndio maana tunapishana, anadai watu wanahamasishwa kutokulipa mchango. Hoja ilikuwa hivi, kama kuvuta maji kutoka Lemurua mpaka kwenye tenki pale shuleni ni shilingi milioni 6. Watu waliofungiwa maji kwa mfumo wa kijiji tofauti, kwa mfumo wa kijiji tofauti na ule mfumo wa Moktaiso ni wanafika takriban 39. Ni sawa kwa shilingi 300,000 tatu. Ni sawa na milioni 9 na laki 9. Kwa nini kutoka milioni 6 zile kwenye milioni 9 na laki 9 msichukue hizo milioni 6, zile milioni 3 na laki 9? Nadhani hata kama fundi bomba katika kufunga funga yake atakuwa ametumia. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji akatupiga chenga hapo, na ndio taharuki kaanzia kwenye swala la zile pesa ambazo zimechangishwa na kijiji. Swala lingine, Moktaiso walipokuwa wanagawa maji, walikuwa wanagawa maji kwa mfumo na walikuwa wanalipiza shilingi 90,000. Kwenye ile zile shilingi 90,000 bado wanadai kuna milioni 11 katika akaunti ya Moktaiso kwa maelezo yao. Je, kwa nini wananchi wachangishwe michango ingali ile pesa ni ya mapato kutoka kwenye maji? Ndicho sababu mpaka sasa tunaenda. Tumeenda mbali. Tumefika kwa mkuu wa wilaya, kwenye masijala ya mkuu wa wilaya. Aliagiza kama kuna uwezekano wa wananchi kuwa wanalalamika, yeye mwenyekiti anadai kwamba wanaolalamika ni baadhi ya wananchi. Natengua kauli ya mwenyekiti. Wanaolalamika ni wanakijiji wa kijiji cha Oloigeruno na wala sio kitongoji cha Idulele na wala sio baadhi ya wananchi. Hii.
Karatasi ni baadhi ya watu wako karibu 200 kwa sasa walioandikisha, ambaye masjala ya mkuu wa wilaya ilihitaji majina ya watu na saini zao wanaolalamikia mchango unaoendeshwa kinyamera na serikali ya kijiji cha Oloigeruno. Hivyo anachosema mwenyekiti wa kijiji ni uongo, na kama anatafuta watu wa kuwakamata kama anavyodai ni uongo, maana kwa makubaliano ya mkutano uliopita tuliongea mbele ya mkutano na sio barabarani kwamba mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba utuitie afisa wilaya elimu wa shule za msingi pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na mkaguzi wa TAKUKURU tuthibitishiwe kwamba mchango sisi tunakubali kuulipa, lakini je, ni haki kweli? Je, wananchi, shule ya Kisongo iko tayari kuhama kama ulivyodai kwamba shule ya Kisongo inahama? Kwa sababu sisi tunajua kwa mujibu wa sheria ile iko chini ya Wizara ya Elimu, kijiji haiwezi kuihamisha. Yeye alipiga chaka, analazimisha mchango ulipwe kinyamera. Hivyo ndio tunavyosema. Kwa hiyo mheshimiwa, nimemaliza hivyo.
Kwa kujitambulisha, mimi naitwa Loto Yohanes Lukumai, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oloigeruno. Nieleze tu kwamba leo tulikuwa na mkutano wa kijiji wa robo ya mwaka kwa sababu ya kusoma taarifa na mapato na vile vile kupokea kero mbalimbali ambayo tumezipokea kwenye mkutano uliopita wa tarehe 4 mwezi wa 3 26. Sasa tukaanza kutafuta quorum kama ilivyo kawaida, lakini wakati wa kutafuta quorum fujo zikaanza, na fujo hizi zimetokana na watu baadhi ambao wametokana na Chama Demokrasia na Maendeleo Chauma na Chauma pia, akiwepo mtu mmoja anaitwa Kambona ambaye alikusha kugombea nafasi ya udiwani kwa Chauma, lakini na Julius ambaye amewahi kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji kwa Chadema. Walianza kuhamasisha watu ndani ya siku tatu baada ya kubandika mabango kwamba tusiende kwenye mkutano huo wananchi, kwa sababu wale viongozi tumewatuhumu, na nithibitishe kwamba hatujawahi kupata hizo tuhuma hata siku moja rasmi ndani ya ofisi yangu. Lakini jana kwenye msiba uliotokea kwa mama mmoja anaitwa sorry nimesahau, lakini mke wa John Kosianga, wakawa wanahamasisha watu vile vile kwamba tusiende kwenye huo mkutano, na leo wakathibitisha. Baada ya kukuta mimi nimeona nimechelewa kidogo, nilikuwa nimeenda kumwangalia mgonjwa, nikakuta mtendaji anabishana sana kwamba mkutano wa traki tumeshawatuhumu, hatuhitaji. Na ndivyo nikasimama nikamwambia, kwa sababu kura haitoshi, naomba tuweke siku. Basi wakati nataka nitoe matangazo kwamba ni mwendelezo wa mkutano wetu uliopita ambayo mmeomba ninyi vitu mbalimbali ikiwepo darasa inayojengwa Kisongo. Basi Julius akaanza kurusha maneno, sijui sitaki, usituambie chochote. Basi yeye na genge lake ambao wametoka kitongoji cha Naresho na cha Tulele, sorry, Tulele ambayo kinaongozwa na Chadema, wakaendelea kuongea kubishana na mimi, nijaribu kumtuliza, mtuliza, akaniambia basi naondoka. Nikamwambia ni fadhali uondoke ili niweze kuahirisha mkutano. Wakati anaondoka akahamasisha, akasimama Kambona akasema huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Yeye Julius Kambona, mtu anaitwa Jonathan na mwingine anaitwa Lazaro Justin. Lakini mwisho nimemwambia mtendaji, kwa sababu umeona hali halisi, mkutano wangu umevurugwa na watu hawa wanne, niliwaomba kwamba na yeye na askari wa kata kwamba wachukue hatua stahiki kuwakamata wale watu ambao wanasababisha, wanakosesha kijiji changu amani, wanazuia pia maendeleo. Wamekwisha kuhamasisha kwamba mchango usilipwe, na kweli mchango kwa kitongoji hicho nathibitisha, kitongoji cha Iltulele wamelipa watu 7, kitongoji cha Oldonyo wamelipa watu 98 mchango, kitongoji cha Oloigeruno wamelipa watu 47, na Resho wamelipa watu 75. Lakini kitongoji kile wamelipa, wamehamasishana kwamba tusilipe, watu 7 tu ndio wamelipa. Sasa kwamba wao kabisa wanazuia mchango ambao umekubalika kwenye mkutano mkuu wa wananchi Januari, na wametisha kwamba tunaomba tuchange mchango kwa kuboresha maji, lakini tuchange mchango kwa sababu ya kuboresha shule. Hivyo niombe tu kwamba serikali sasa isimame kuchukua hatua stahiki kwa watu wahusika ili tuendelee na maendeleo yetu ndani ya kijiji. Nashukuru sana.
Asante. Kwa majina naitwa Stanley Moses Moyo na ni mkazi wa kijiji cha Oloigeruno. Tunachokataa sisi ni wananchi kuendelea kuibiwa, na wanaibiwa kwa mambo mengi. Kuna mchango uliibuliwa wa kujenga madarasa mawili katika shule mpya ya Reteti. Wakatuhamasisha wananchi kwamba tukijenga hayo madarasa mawili Tutaweza kuhamisha shule ya msingi Elikisongo iliyoko kwenye ardhi ya Kioga. Tukahoji ni swala la maendeleo, lakini kikanuni, je, tunaweza sisi tukahamisha shule ambao iliyosajiliwa? Tukahoji pia utaratibu wa mchango. Zile pesa zilikuwa zinachukuliwa mikononi, hatujui idadi ya wachangiaji, hatujui pesa inawekwa kwenye akaunti gani. Na utaratibu wa serikali sasa hivi, ukiwa unachanga chochote unatakiwa upewe bank account, upeleke, upate message, mchango wako udhibitishwe. Cha pili, kipindi cha nyuma maji yalikuwa yanasimamiwa na chombo cha serikali ambayo inaitwa Mike Tyson chini ya usimamizi wa RUWASA. Wale mabwana walikuwa wanatufungia maji kwa shilingi 90,000, 10,000 ya fomu, 80 ya ada ya uunganishaji wa maji. Na uniti moja tulikuwa tunanunua kwa shilingi 700. Hao mabwana wakahamasisha wananchi wakasema RUWASA wanatuibia. Baadaye ikatokea tafarani, wale bodi ikaondoka, wakasambaratika, maji yakabaki chini ya mwenyekiti wa kijiji pamoja na genge lake. Wakasema wanataka kuwapa huduma watu wa maji. Wananchi wote wanahitaji maji na maji ni uhai. Walipokuwa wanasema hivyo, wakaanza kuchaji watu kwa shilingi 200,000 mpaka 600,000, ambao huo sio utaratibu wa kiserikali, kwa sababu tunajua umeme wa REA kwa mujibu wa serikali ni shilingi 27,000, maji kwa RUWASA ni 90,000. Tukasema huo utaratibu sio mzuri, ni bora RUWASA waje waendeshe maji. Baadaye tukapitisha malalamiko yetu kwa ngazi za kiserikali, wakasema wanafanyia kazi. Na pia ofisi ya kijiji na mwenyekiti wa kijiji tumeshawatuhumu ni wezi, na ushahidi huko ni wezi, ni watu wa kuchukuliwa hatua za kisheria. Na tukasema sisi kama wananchi hatutahudhuria mkutano wowote ambao unaendeshwa na wezi. Na msimamo wangu mpaka kesho na kesho kutwa, nikija kwenye mkutano ambao unasimamiwa na wezi, nitasimama na kuhamasisha wananchi waondoke, kwa sababu mtuhumiwa haezi kusikiliza tuhuma zake. Na leo walikuwa watu 93, koramu kutimia ya kuweza kuendesha kijiji na mkutano wa kijiji watu 800. Hapa sisi tuna watu 500 ambao wanakataa haya mambo yanaendeshwa na serikali ya kijiji. Tunamwambia mwenyekiti wa kijiji, umekuja hapa kutuambia nini? Kwa sababu koramu haitimii. Watu ambao tuliwahitaji, mkuu wa wilaya pamoja na wataalam pamoja na maafisa ambao wanaweza kuchunguza swala la kijinai kwamba waje ndio tuwasikilize. Anasema sisi tunavuruga mkutano, lakini sisi tunasimamia haki. Nyuma yetu tuna watu zaidi ya 600 700 ambao wanaunga mkono hili swala ambalo kijiji hiki kimekuwa kama pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya serikali, mkuu wa wilaya aje kusikiliza tuhuma zetu, kero yetu na malalamiko yetu. Tumechoka kuburuzwa sana. Asanteni.
Kwa majina yangu mwandishi wa habari Beda ni Julius Zakayo Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Uligeruno.
Nini kimetokea leo katika mkutano wa leo wa kijiji?
Ndugu mwandishi wa habari, hili jambo la leo ni mwendelezo wa mambo fulani fulani ambayo yalianzia huko nyuma. Kwanza tulikuwa na mikutano mfululizo yalikuwa na mkanganyano fulani. Sababu kulikuwa na mambo mawili yalituchanganya hapa. Kwanza tulikuwa na tuhuma ambazo tulizitoa kwa ajili ya uongozi wa kijiji na mwenyekiti mwenyewe. Samahani, kwamba kulikuwa na chombo kinachosimamia habari ya maji hapa kwetu. Chombo kilikuwa kinaitwa Moktaiso iliyokuwa chini ya RUWASA. Baadaye mwenyekiti huyu huyu Akaifitinisha chombo hicho kwa wananchi kwa kuwadanganya wananchi kwamba chombo cha serikali RUWASA ilikuwa inauza maji. Kwa walivyokuwa wanafanya huduma ya maji kuwawekea wananchi, kwa jinsi ambavyo serikali iliweka utaratibu wa kumtua mama ndoo kichwani, wananchi wasiende kuchota maji zaidi ya mita 100, lakini wao wakaja kupinga kabisa na kusema kwamba maji wakiwekwa wananchi ni kinyume kabisa, kwamba wanauza maji. Wananchi waliamka kwa sababu hawakuwa wanajua. Baadaye wananchi walivyoacha wakashauriwa sasa bodi, baada ya kwamba walitamani kabisa kwenda hata kuchoma nyumba ya mwenyekiti wa bodi Bwana Elisha. Wananchi walihamasishwa kwenda kuchoma nyumba. Baadaye pia walichoma ofisi ya kata iliyoko humu ya Moktaiso iliyoko humu ndani ya vyumba 7, ikachomwa ofisi moja tu ile iliyokuwa ikisimamia.